Kuniambia mimi ni mtu ambaye ninataka kuwa askari, nimegeuka ni jambazi sasa, ninabaki na shangaa sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nimekuwa ni mtu wa kutokupatikana kiurahisi kwa sababu moja. Nilizungumza kwamba mimi nilitekwa, na narudia kulisema hili, maana nasikia kuna askari ambao wanachukia, wanapiga simu. Ni hivi, mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye familia yangu aliwahi kwenda polisi siku nimechukuliwa mimi tarehe 25 Oktoba. Gari yangu iko pale, ilitolewa namba. Na ile gari ilitoka gereji na ndio nilifanya nile kuifuata Mpemba. Wameenda watoto wangu pale, wameenda mke wangu, wameenda rafiki zangu. Polisi wanasema hawajui mimi hawana taarifa za mimi. Hivi leo nikuulize, ile tarehe wananitoa kule mahakamani, wananileta Mpemba, mnaniona. Hamkuwauliza polisi sasa huyu wakati tulikuwa tunakuja? Ndio familia inajiuliza sema hivi tulikuwa tunaenda, wanasema hayupo, hayupo, hatujui aliko. Haya, wamenileta nikatoka. Si umeelewa? Alafu wanasema niseme sijui walinihifadhi, si niseme walinifungulia, sijui walinikamata. Kunikamata, sheria iko wazi kwamba mtu kimkamata ni ndani ya masaa mangapi amehojiwa, amekaguliwa. Mimi mzee nimetolewa kama nilivyo na kwenda kutupwa, kuvuliwa nguo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachukia sana kuona mtu anaongea vitu ambavyo utafikiri hasio msomi, yaani anafanya kazi hiyo kama vile anataka kuona ni kukandamiza tu watu wasizungumze. Samiri ndalizungumza. Na nimesema huko sitaki kwenda sana. Sitaki kwenda, isipokuwa tutawaeleza. Tutaendelea kuwaasa jeshi la polisi. Utendaji wao wa kazi uzingatie sana haki. Wafuate utaratibu wa namna walivyofanya mafunzo juu ya kuwatreat wananchi na namna ya kumpatia mtu haki zake za msingi. Mimi jeshi la polisi halijawahi kunipa namba zangu. Simu zangu zilizochukuliwaga mpaka leo hazijulikani ziliko. Kuna askari akaja akasema nipe na hela nikuletee simu. Simu zangu hazipo.